Basi Musa akawaita wazee wote wa Israeli ili kuwaambia, chagueni kila mmoja wenu kulingana na jamaa yake mwana-kondoo na kumchinja kwa sikukuu ya Pasaka. Mtachukua majani ya hisopo na kuyachovya katika damu ndani ya birika na kupaka vizingiti vya miimo yote miwili ya milango ya nyumba zenu. Mtu yeyote asitoke nje ya nyumba usiku huo hadi asubuhi, maana mimi Mwenyezi Mungu nitapita kuwaua Wamisri, lakini nitakapoiona damu iliyopakwa kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zenu, nitazipita wala sitamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwaua. Shikeni jambo hili nyinyi na wazawa wenu kama agizo ya milele. Mtakapoingia katika nchi ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu nitawapa, niliyowaahidi, ni lazima kulitekeleza. Kila wakati watoto wenu watakapowauliza jambo hili lina maana gani, nyinyi mtawajibu, hii ni tambiko ya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alipita nyumba za Waisraeli nchini Misri alipowaua Wamisri, lakini sisi hakutuua. Waisraeli wakainamisha vichwa na kuabudu Mwenyezi Mungu. 28. Kisha Waisraeli wakaenda wakafanya kama walivyoambiwa na Musa na Haruni kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu. Amen. Nataka nisome kwa kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu. Wacha tuachie hapo kwanza. Nataka niseme ya kwamba katika kitabu cha John chapter 1, John chapter 1, nataka tuone, niliwaambia Sunday, Yohana akaona Yesu Kristo akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayekuja kusiondoa dhambi za ulimwengu. Nataka niseme hivi, wakati Yohana aliona Yesu Kristo, kuna kitu alisema. Kuna kitu alisema. Mstari wa John chapter 1:29. Kesho yake Yohana alipomuona Yesu akimjia na akasema, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu. Huyu ndiye niliongea juu yake niliposema, baada yangu anakuja mtu mmoja aliye mkuu zaidi kuliko mimi, maana alikuwa kabla mimi sijazaliwa. Mimi mwenyewe sikufahamu, lakini nimekuja kubatiza kwa maji ili watu wa Israeli wapate kumjua. Yohana alishuhudia hivi, nilimuona Roho Mtakatifu akishuka kama njiwa kutoka mbinguni na kutua juu yake. Nataka niseme ya kwamba hapo juu Yohana akasema, tazama huyu ni mwana kondoo, katika kitabu cha Isaya, Isaya 53, Isaya 53 inaongea kuhusu Yesu Kristo. Ni unabii ulikuwa umetolewa katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 7. Alidhulumiwa na kuteswa, lakini alivumilia kwa unyenyekevu bila kutoa sauti hata kidogo. Alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama kondoo akaavyo kimya anapokatwa manyoya, hakutoa sauti hata kidogo. Alidhulumiwa, akahukumiwa na kupelekwa kuuawa. Hakuna mtu aliyejali yanayompata. Alivunzwa kutoka nchi ya walio hai, alifukuzwa kutoka kwa nchi ya walio hai kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Aliongozwa kama kondoo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka niseme ya kwamba Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wachukue mwana kondoo, kila mtu kwa nyumba yake, na wale walio na nyumba kidogo hawezi kumaliza kondoo mzima. Amen. Wale hawawezi kumaliza kondoo mzima. Ruhusu nivae koti.
Nilikupea hii kazi ya kuhubiri ni mimi. Hata wewe utavaa koti tu kama mimi utakuwa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa sina kioo, sijui kama iko sawa, lakini ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Musa akaambiwa na Mungu, ambia wana wa Israeli wachukue kila mtu mwana kondoo kwa nyumba yake, walio wachache wachukue majirani yao ili wakashare ile kondoo. Wakaambiwa kila mtu achinje kondoo kwa nyumba yake na wapake damu katika miimo ya mlango. Mlango uko na miimo. Miimo, wacha nitumie dirisha, miimo ni hii. Wakaambiwa wapake hiyo damu kwa miimo ya mlango ili malaika wa kifo atakapopita hasiwadhuru, akaende kuua Wamisri. Na wakaambiwa pasitoke mtu kwa nyumba usiku, ni kwa maana usiku wa manane ndivyo Mungu atatembea na kuwaangamiza wana wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa naye Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu ajaye kuondoa dhambi za dunia. Na katika kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 7 na wa 8 inasema, hakutoa sauti, aliongozwa kama mwanakondoo aendao machinjoni, kama mwanakondoo anavyokatwa manyoya, hakutoa sauti. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Sasa ninaposema wana wa Israeli waliambiwa watoe kondoo, sasa hatutatoa kondoo, ni kwa maana kuna kondoo aliyetolewa, kuna mwana kondoo ambao ni simba wa kabila ya Yuda. Katika kitabu cha Ufunuo 5 inasema ya kwamba nikaona, wacha niangalie hiyo unabii, wacha niangalie hiyo unabii ya Revelation. Revelation vile ilisema. Najua nilikwambia Mungu katika kitabu cha Revelation verse 5, chapter 5 verse 6 inasema, kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi mwana-kondoo amesimama akizungukwa kila upande na wale viumbe wane na wale wazee. Huyo mwana-kondoo alionekana kana kwamba amechinjwa, alikuwa na pembe saba na macho saba, ambao ni roho saba za Mungu zilizokuwa zimepelekwa kwa kila mahali duniani. Mwana-kondoo akaenda akitwaa hicho kitabu kutoka mkononi mwa kulia mwa yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Mara alipokwisha twaa hicho kitabu, wale viumbe hai, alipokwisha twaa hicho kitabu, wale viumbe hai wane pamoja na wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya mwana-kondoo. Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli ya dhahabu zilizojaa ubani ambazo ni sala za watu wa Mungu. Basi wakaimba wimbo huu mpya, wewe wastahili kukitoa hicho kitabu na kukivunja na kuvunja mihuri yake, kwa sababu wewe umechinjwa, umechinjwa kwa damu yako umenunulia Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Umefanya ufalme wa, wacha niachie hapo. Umechinjwa. Yesu Kristo ni mwana kondoo. Alipochinjwa akasulubishwa msalabani, siku ya tatu akafufuka, alilipa gharama. Sasa ninapoongea katika pigo la 10, tutachinja mwana kondoo. Ninataka kuongea kuhusu meza ya Bwana, na ninapoongea meza ya Bwana, maandiko inasema kunyweni damu yangu na mwili wangu kwa ajili ya kunikumbuka. Damu ishamwagika ya Yesu Kristo inafanya kazi. Damu ya Yesu Kristo inafanya nini? Kazi. Kuna manabii wa uongo huwa wanaitisha watu kuku, wanaitisha watu mbuzi.
Wanashika Biblia. Niliona hata mwingine anasema nikifika kwako nitachimba, si mimi nitachimba, ni wewe utachimba. Nikajua huyu ni mwongo na ni mganga amejificha kwa kanisa. Sasa ukipatana na mtu akwambie ati Musa alichinja kondoo, huyu kondoo mwambie alikuwa Yesu Kristo. Praise be to God. Ukisoma Genesis chapter 22, wakati Mungu aliambia Musa, enda ukanitolee mwanao wa pekee. Mpango wa Mungu alitaka kutoa mwanadamu amwage damu. Sasa Mungu akaambia Abrahamu, enda utoe mwana wako wa pekee. Wakati Abrahamu alikuwa amemwekelea Isaka katika madhabahu na amechukua upanga amkate, Bwana akamsimamisha akamwambia, usiue mwanao, tazama kuna mwana kondoo. Huyu mwana kondoo Abrahamu alichukua alikuwa Yesu Kristo. Katika Old Testament Yesu Kristo alifichwa ndani ya kondoo. Ndio maana hata Yohana anapokuja anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu ajaye ulimwenguni kuziondoa dhambi za wanadamu. Revelation imesema ya kwamba yeye alikuwa kama kondoo amechinjwa, akageuka akakuwa simba wa kabila ya Yuda na akanunua watu kupitia kwa damu yake. Kwa hivyo nataka nikuambia kwamba nikuhubirie injili ya kifalme, nikuambia kwamba nikuambie hakuna damu ingine tunapaa kutoa. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoa damu hii, walitoa kondoo, mfano wake ni Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko ingine inasema, tutakuja kujifundisha tukifika hapo, walinywea kwa mwamba. Tutakapofika kuongea kuhusu kunywea kwa mwamba, maandiko inasema ule mwamba ulikuwa ni Kristo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10. Ule mwamba waliokunywia wakabatizwa kwa ubatizo kupitia land sea. Land sea ilikuwa ni ubatizo. Maandiko inasema hivyo, nitakuja kukusomea. Sasa ile mwana kondoo Musa akaambiwa wachukue na wapake damu katika miimo, then adui akija atapitia juu. Na mimi nasema hivi, tuko na damu ya Yesu Kristo, jifunike na damu ya Yesu Kristo. Tuko na damu ya Yesu Kristo, jua kutumia damu ya Yesu Kristo. Ukisikia kuna majini, funika nyumba yako na damu ya Yesu Kristo, funika watoto wako. Na maandiko inasema wakaambiwa msitoke hiyo usiku. Na mimi nakwambia hivi, usitoke ndani ya Yesu Kristo. Ukitoka ndani ya Yesu Kristo utauawa na majini. Ukitoka ndani ya Yesu Kristo wachawi watakuua. Kaa ndani ya Yesu. Gusa mtu mwambie kaa ndani ya Yesu Kristo. Praise be to God. Ukae ndani ya wana wa Israeli wakaambiwa msitoke. Nataka tusome 29. Nataka tuteremke 29 ili tuone. Mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao mrithi wa ufalme hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani, hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Basi Farao na watumishi wake na wakazi wote wa Misri wakaamka usiku, kukawa na kilio kikubwa nchini kote Misri, kwa maana hapajakuwa hata nyumba moja ambao hakufa mtu. Hapo Farao akawaita Musa na Haruni usiku huo huo, akawaambia, amkeni, ondokeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu, nendeni nyinyi pamoja nao Waisraeli mkatumikie Mwenyezi Mungu kama alivyosema, kama mlivyosema. Chukueni makundi yenu, kondoo na ng'ombe, muondoke, niombeeni na mimi baraka. Farao amesurrender. Ambia mtu Farao atasurrender. Mwambie Farao kupitia damu ya Yesu Kristo atasurrender. Damu ya Yesu Kristo ndio the final weapon. Walipotumia damu ya mwana kondoo ambao ni Yesu Kristo alikuwa amefichwa pale, Farao aliwaita usiku. Maandiko yanasema wazaliwa wote wa Misri wa kwanza wakakufa, mpaka ule angeriri Farao akafanya nini? Akakufa. Na mpaka walio gerezani, mfungwa wa Misri akakufa. Every firstborn he died. Awe ni wa mwanamke, awe ni wa mwanaume, wote walikufa, the firstborn in Egypt.
Sasa Farao akaitana usiku wa manane, usiku wa manane ndio malaika wa Mungu alitembea. Na walikuwa wameambiwa msitoke kwa nyumba. Na mimi nakwambia hivi, sasa usitoke kwa Yesu. Hapa nje watu watakufa hovyo hovyo. Hapa nje watu wanaweka matanga kila siku. Lakini ukikaa kwa Yesu Kristo, you will not die premature death. Inua mikono, sema, I will not die premature death.
I will not die premature death.
Sema, sitakufa mapema.
Sitakufa mapema.
Nitakaa siku mingi. Nitangaze mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa lakini ukitoka kwa Yesu, hata wale wahubiri wametoka kwa Yesu. Kuna wahubiri wanafanya sarakasi, wanachimbia uchawi chini, wanang'oa. Hao wote wameanza kufa na watakufa. Wale manabii wa uongo, wale watu wanadanganya, wale watu hawasimami na ukweli wa Mungu, wanaenda. Lakini walio ndani ya Yesu Kristo wanasimama imara. Si useme amina. Si useme amina. Praise be to God. Usiku huo wa manane, wazaliwa wa kwanza wa Misri wakakufa. Farao akasarenda. Farao akaitana usiku. Alikuwa anasema sitawaachilia, na nikiwaachilia muache ng'ombe zenu, acheni kondoo. That night he called Moses and Aaron. He told them, go take your children, take your everything and go. Na mniombee baraka. Kuna maroho na kuna wachawi hawatakuachilia kabla waangamie. Wachawi wa kijiji cha kwenu. Na tuna apply damu ya Yesu Kristo. Nilisema tukimaliza mafundisho haya tutaenda kukula meza ya Bwana na tutaenda kuona Bwana katika maisha yetu. Si mtu aseme amina. Praise be to God. Hii pigo la 10 tunapoiachilia, hata maybe ni Sunday, lakini kuna mafundisho nafaa nifundishe kuhusu meza ya Bwana ili tukule meza ya Bwana. Kuna mafundisho niliongozwa na Bwana nikayaandaa yako hapa kwa Biblia, nikaiweka kwa karatasi vizuri, nikaichapisha. On Sunday naweza kuizungumza. Kwa hivyo Sunday usikose. Jumapili usifanye nini? Usikose, naweza ifundisha. Na nikiifundisha before tuame hapa, kwa maana tunahama, tutaacha tumekula meza ya Bwana na tutaacha tumetangaza Pasaka ya Bwana katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maadui zako wote, wachawi wa kijiji ya kwenu, nisikie vizuri, wataenda kuangamia. Wote wataenda kuangamia mpaka wajiuzuru. Hiyo uchawi, hiyo kachondo mahali wameficha, waende watoe, wakatupe na wakuachilie maisha yako. Si useme amen. That night the Bible says, Pharaoh surrendered, akasurrender. Farao akasurrender hiyo usiku wa manane. Akawaambia nini? 31. Hapo Farao akawaita Musa na Haruni usiku huo huo, akawaambia, amkeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu, nendeni nyinyi pamoja na hao Waisraeli mkamtumikia Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Chukueni makundi yenu na ya kondoo na ng'ombe, muondoke, niombeeni na mimi baraka. Yaani wanaambiwa wachukue kila kitu. Leo hii nakutangazia mali yako waliokamata inaachiliwa. Whatever they were owning, it will be released. You say amen. Ni nini yako imezuiliwa? Ni nini imezuiliwa? Anga yako kukula vizuri, kuishi maisha mazuri. Na nataka nikuambie kuna vitu inaachiliwa. Hata hii kanisa inaachiliwa, hii madhabahu inaachiliwa, mtumishi wa Bwana anaachiliwa. Sema mimi naachiliwa. Sema anga yangu. Umekuwa ukiishi maisha ya kung'ang'ana, hata ile kanyumba unakaa ya 2,000 ama 3,000 kana kushinda kukaa mpaka unalepewa notice. Inua mikono, sema anga yangu inaachiliwa. Sema maisha yangu inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati nilikaa uliza mke wangu, nyumba ya 800 inafungwa, tunatolewa vitu nje. Nyumba ya mia ngapi? 800, ninaona ni kama 8,000. Nikaingia ingine ya 400 ya mchanga. Tuliingia ya mchanga bana. Lakini tulipelekwa. Naona tukifika 29 Susan alizaliwa 20 date 14 mwezi wa 9 2010. Hapo ile mateso tuliona hiyo kijiji miaka 7 ikafika, Bwana akaibomoa yote. Siupigie Yesu makofi. Nilikaa hapo miaka 7 sina stima, na wakisha kendo na wakisha ile kataa inaitwa kwate enala. Sema ishindwe hiyo roho. Najua kuna madhabahu imekukamata ni Nairobi, watu wanatumia stima. Wewe najua wale wanakaa kwa jenga wanajua sasa hakuna stima. Na wahamisha huko kwa jina la Yesu. Na wapeleka huko chairman hiyo katikati, mtafute kila mtu nyumba ya one bedroom. Si useme I receive. Say I receive by faith.
I see by faith.
Hiyo usiku Farao akaitana, akawaambia I am surrendered now. Take everything. Bebeni kondoo zenu, hata kila kitu mpaka ukwato bebeni na muende kabisa na mniombee baraka. Kuna mchawi wa kwenu atakuachilia na hiyo kagongea ende atupe. Hiyo anakuanga akikoroka na kukuchanganya. Ningekuwa wewe ningesema amina kubwa. Hizi vitu zinanenangwa hivyo. Mimi nimekuambia nilikuwa natumia na stove. Umewahi pika na stove? Sasa hii ukiwakisha stove kwangu, nilikuwa nimeandikiwa na harufu ya stove, siwezi sikia mafuta ikinuka. Sasa hii wakisha stove kwangu, utaona natoka nje nifungue mlango na suffocate. Lakini wakati sijui kulikuwa ni shida gani. Nimewahi andikitiwa na stove. Inatoa macho inaanza kulia, unapata unapiga sukuma lakini kitambo hivi wewe unalia. Si kwamba ni report mbaya umeletewa ni stove. Inua mikono sema enough is enough. Sijui ni hali gani maybe ya uwakishi stove siku hizi kuna ngazi na kuna meko, lakini kuna maisha unakaliwa. Badala ya kupima nyama kuota, wewe ni matumbo na miguu ya kuku. Unasema nachukua tatu natumbukisha kwa mboga ili ikue ina taste nyama. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Hiyo mateso inaondoka kwa maisha yangu. Praise be to God. My firstborn akiingia shule anaitwa Susan. I'm not Susan. Faith. Faith alikosa school fees. Akachelewa mwaka mmoja. Kuna mtoto wa dada yake mke wangu alizaliwa nyuma ya Faith, sasa amemaliza form 4, anaingia university. Sasa Faith alichelewa. Akachelewa, saa hii ndio anafanya form 4. Anachelewa ni kwa nini? Ni mwaka wa kwenda shule, mtoto amefikisha kwenda hata shilingi 10 ya uniform ama kakiatu aku. Na mimi saa hiyo na umbili than ever before, nikiweka kusend sipumui. Sasa lakini Farao amenisuilia Misri. Kuna maroho huwa inakusuilia. Umeokoka mpaka unafika mahali unajiuliza, basi nimeokoka, umenihubiria mwaka imeenda na ingine, lakini maisha yangu haibadiliki. Ninataka nikuambie leo, ninatangaza mwana kondoo mwana wa Mungu anaenda kukuachilia. Hiyo damu ilimwagika msalabani, inanena mambo mema, inanena mema katika jina la Yesu Kristo. Si mtu aseme amina. Katika kitabu cha Hebrews, wacha nikuonyeshe vile damu ya Yesu inaongea. Damu ya Yesu, maandiko inasema inaongea mambo mema. Si kama damu ya Abeli inalia kulipisha kisasi. Damu ya Yesu inaongea mema. Leo hii nataka ikuongee, uende nayo ikiongea maishani mwako. Damu ya Yesu nataka iongee maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Nataka damu ya Yesu iongee mema. Iko katika kitabu cha Praise be to God. Hata mtoto anajua. Haujui mahali iko? Hii nawahubiria kila mahali, hata mahali natafuta huwezi tafuta. Unajua hii Biblia sijawahi soma hiyo maandiko na hii Biblia. Hebu niangalilie Hebrews 11 13 ama 12. Kuna mahali Waebrania 11 ama 12. Tafuta haraka haraka. Nyinyi hamsomangi Biblia. Mimi nilikuwa nasaidia pasta yangu akisema tu hapo, mimi nilikuwa nimefika hapo tayari. Sasa unajua si hujapaona? Yaani damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Kuliko damu ya Abeli. Damu ya Abeli inalia 24. 12:24. Najua hii Biblia sikuisoma. Hebu tusomee hiyo yako. Hii sikuwa napapata juu inaongea vingine. Somee hiyo yako.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa
na damu ya kunyunyizwa
inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Inenao mema kuliko ile ya Abeli. Hii inasema mmemfikia kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika agano jipya, ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli. Ni mambo mema damu ya Yesu inasema. Ni mambo gani mema unaona damu ya Yesu inaongea? Inenao mema. Unaona inaongea nini Ellen kuhusu wewe? Si mtu aongee kile unaona damu ya Yesu ama unataka iongee. Mimi damu ya Yesu inasema nimekuwa mzito, nataka kangari, nianze kutembea na kangari. Damu ya Yesu Kristo inasema nikuwe na nyumba yangu. Damu ya Yesu inasema watoto wangu wewe damu ya Yesu inasema nini? The Bible says it speak good than the blood of Abel. Wacha tusikie Kizungu. You have come to Jesus who arranged the new covenant and to the sprinkled blood that promises much better things than does the blood of Abel. It promises us. Inatuahidi mambo. Damu ya Yesu Kristo. Unajua watu hawajuangi maana ya damu ya Yesu Kristo. Kila kitu watu wanajua Kenya ni mhubiri mkubwa wa mahali. Unapaswa kujua damu ya Yesu iko na nguvu kushinda wahubiri. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu kushinda Amerika. Damu ya Yesu Kristo inaokoa, inaponya, na maandiko inasema inaongea mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya Abeli inalia kulipisha kisasi. Damu ya Abeli, Mungu akaja akaambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia, inaniambia ni revenge. Damu ya wanadamu ina revenge. Damu ya mbuzi inaisha nguvu, lakini damu ya Yesu every day, day and night, every year inaongea mema katika kanisa, inaongea mema katika wapendwa, inasema ya kwamba nililaaniwa mbarikiwe. Damu ya Yesu Kristo inasema ya kwamba Yesu alifanyika laana ili sisi tufanyike baraka. Inua mikono, sema nimejua kutoka leo. Unajua the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Leo hii umejua kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Sasa yule mwana kondoo sisi tunachinja ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na hatumchinji azaa chinjwa miaka 2000 iliyopita. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita damu ya Yesu ilimwagika msalabani, na maandiko inasema pasia ya hekalu ikapasuka, na akasema imekwisha. Sasa hiyo damu inaongea Kuhusu baraka katika maisha yako, inaongea ukafanikiwa. Hata kama ulizaliwa boma inakuanga ya laana, ukishaokoka na unakubali damu ya Yesu, inaanza kusema huyu alizaliwa kwa laana, lakini kutoka leo ametoka kwa laana. Kutoka leo yeye ni mtoto wa Mungu. Kutoka leo hata waiteseka. Kutoka leo nyumba yake itafungwa. Kutoka leo malaika wa Bwana watashuka wamtetee. Sijui kama unaelewa. Unaelewa kile namaanisha? Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu iko na nguvu na inanena mema. Sisikii sauti yako, sema damu ya Yesu iko na nguvu na inanena mema kuliko damu ya Abeli.
Damu ya Yesu iko na nguvu na inanena mema kuliko damu ya Abeli.
Damu ya Abeli, ongea kwa sauti, damu ya Abeli inaongea kulipisha kisasi, bali damu ya Yesu inanena mema, msamaha.
Damu ya Abeli inaongea kulipiza, bali damu ya Yesu inanena mema, msamaha.
Ndio maana nakuambia ukiwa kwa Yesu, damu ya Yesu inakuondolea dhambi, damu ya Yesu inakusafisha, damu ya Yesu inaweza. Ukiitaja kwa majini, damu ya Yesu, hata kama una nguvu yoyote, majini lazima itoroke. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Unanielewa? Umenielewa? Sasa tunachinja mwana-kondoo. Wana wa Israeli wakachinja mwana-kondoo. Sisi mwana-kondoo wetu ashachinjwa. Nimekusomea Revelation ikasema ya kwamba mwana-kondoo aliyekuwa kama amechinjwa ameshinda ili apate kumnunulia Mungu watu wa mataifa. Wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kama umeokoka leo hii, wewe you are purchased by the precious blood of Jesus. Wewe ni mtu wa maana sana. Hata kama una bank account, hata kama haujulikani na Ruto na serikali, hata kama chifu ya pipeline hakujui, wewe umejulikana na mbingu. Ni kwa maana umenunuliwa kwa damu ya dhamana. Damu ya Yesu inasema hautakufa mapema. Maybe wewe utake utoke kwa damu ya Yesu uende kwa waganga wakuchinjie damu ya kuku. Ukishatoka uende kutegemea damu ya kuku, ujue kuku inakuliwa na ikikuliwa wewe utaenda. Lakini ukichinjiwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ukubali Yesu, ukatae mambo ya dunia, ukatae kutoka kwa kanisa, ukae kwa kanisa. Jana nilikuwa naombea mwanadada mwingine, nikamwambia ili Mungu akutetee lazima ukae kwa Mungu. Mnanisikia wandani? Praise be to God. Lazima ukae wapi? Kwa Mungu. Ukitoka kwa Mungu, wewe shauri yako. Nikaambia yule dada, nimekaa kanisani, niliokoka 1999, nimekosa kanisa Sunday tatu. Sunday ngapi? Tatu, na nilikuwa safari, naenda kuombea, kuhubiri, kuombea watu mahali, na ninarudi Sunday asubuhi. Lakini madhabahu ilikuwa inahubiriwa, naacha mke wangu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa corona, najua wewe hukuenda kanisani, ulikuwa unakula nzuri. Mimi nilikuwa hapa. Ulikuwa unakula nini? Na ukiulizwa, hata basi nuko mama kanisa. Basi anajua kanisa imefungwa. Mimi sikuenda mahali, I was here. Chibu akanipata hapa. Chibu alikuwa ananipata hapa. Namwambia chibu, mimi ni chibu wa mbinguni. Chibu anaenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu niambie, nitakuwa tofauti na mtu hapo anaenda kanisa? Tutakuwa tofauti. Mimi nilihama nyumba wakati wa corona, nilihama nikaingia nyumba ya ngiri 11 kutoka ya ngiri 4 wakati wa corona. Mungu aliona kumbe huyu mtoto wangu anaweza amua hivyo mbaya mbaya. Eh? Na juzi nikasapotiwa na mhubiri anatoka US lakini amezaliwa South Africa, anaitwa Ronde. Mwenye nilikuwa Kenya Sunday ingine akiombea kina Kitonga. Huyo mhubiri akasema wakati wa corona hakufunga kanisa yake na alikuwa anaweka makrusedi. Nikajua kumbe niko na brother wangu ako US. Akasema kama wewe uliweka mask bishop ukisoma Biblia, you are stupid. Nikajua na mimi sikuweka mask.
Ati naogopa askari. Nakumbuka siku moja tulikutana na maaskari wakati corona imejaa. Sina nini natembea. Wakaniambia kuja. Kwa nini uvae? Nikawaambia mimi ni mtumishi wa Bwana, nikivaa maski mtakufa nyote. Wakaachana na mimi. Na wameweka watu kwa Land Rover. Lazima uwe na imani ndani ya Yesu. Ukiwa na damu ya Yesu Kristo, lazima ujue inanena mema katika maisha yako. Inanena hata kukitokea kipindupindu, wewe utakufa, utasurvive. Hapo hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says the just they shall live by faith. Wateule wataishi kwa imani. Imani gani? Kuamini damu ya Yesu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa missionary. Wakati wa kitambo ilikuwa ni history, ni kitabu aliandika. Sasa kulikuwa na vita kama ile iko kule Israel na Hamas kule Palestine. Sasa ile vita ilikuwa inapieka miti, mawe na manyumba zinaanguka, lakini huyo mhubiri alikuwa missionary. Missionary ni apostle. Akaweka tendi yake hema na akaifunika, akachukua maji kwa kikombe, akasema hii ni damu ya Yesu, na akanyunyisha tendi yake na akaingia wakalala na hao wahubiri wengine. Asubuhi waliamuka wakapata miti na mawe zimeng'olewa na mabomu, lakini tendi yake iko. Si useme amen. Tendi iko imara. Because of what? Blood of Jesus. Najua tu utaanza kupigia baba, baba kuja uniombee. Wewe ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu si haiko kwa bakuli, haiko kwa kikombe, iko kwa imani. Just believe. Call upon the blood of Jesus. Bado inatiririka. Ndio nikaweka msalaba hapa ili iwe inatiririka. Inatiririka. Lakini kama utachinjiwa kuku, wewe unaenda sema kwisha. Ukichinjiwa kuku, kwisha. Huo wakati Farao akawaita akawaambia, tokeni nchini mwangu, tokeni nchi yangu. Wacha nisome hapo chini, Kutoka 12. Kuna mahali tulikuwa tunasoma Kutoka 12. Tulikuwa tumefika 33. Wamisri wakawahimiza Waisraeli waondoke haraka wakisema, hakika tutakufa sote. Basi Waisraeli wakachukua unga wao uliokandwa kabla hujatiwa chachu na mabakuli yao ya kukandia, wakiwa wamejifunga kwa nguo za kubeba mabegani. Waisraeli walikuwa wamekwisha fanya kama Musa alivyowaagiza hapo awali. Waliwaomba Wamisri wawapatie vito vya fedha na dhahabu na mavazi. Naye Mwenyezi Mungu alivyokwisha fanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyoponyoka Wamisri walipowapokonya Wamisri mali yao. Sema amen. Watu wa Mungu ni watu wa kupokonyana. Wacha nikwambie kitu. Israeli inapigana na Hamas ama Wapalestina kwa sababu Mungu wakati wa Israeli walitoka Misri waliingia Kanaani. Kanaani ilikuwa nchi ya Wafilisti, lakini Waisraeli wakaingia huko wakajenga capital city inaitwa Jerusalem na Tel Aviv. Wakajenga na wamekatalia hapo, na ukileta shida wanakupiga. Na America inasema we support Israel, Canada we support Israel, UK we support Israel, kwa maana Israel ni watoto wa Mungu. Mungu aliwapokonya Wafilisti. Hiyo vita unaona iko huko, hiyo kizazi bado wanapigania hiyo shamba walinyang'anya. Sasa Biblia inasema na huyo usiku Mungu akawapokonya Wamisri mali yao akawapea Waisraeli. Naomba leo hii Mungu apokonye huyo jirani yako, hiyo duka yake hajaokoka, huyo mtu apokonywe hiyo biashara, upewe katika jina la Yesu. Sema amen. Hiyo Kibali wapokonywe, hiyo neema wapokonywe, ukapewe wewe uliyeokoka. Wewe umechukua wakati wako ukaja kanisa. Maandiko inasema na Mungu akawapendelea, wakaambiwa waombe vito vya fedha na dhahabu, na wakaomba. Na maandiko inasema Mungu akawapa kibali ama kipendeleo kwa Wamisri, wakawachukua vitu vyao. Maandiko inasema ndivyo siku hiyo Bwana akawapokonya Wamisri mali yao akawapatia Waisraeli. Naomba Bwana wa Mungu wa Israeli awapokonye hata watu maploti yao, tujenge kanisa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana apokonye watu. Unajua Ezekiel amebarikiwa, ile kelele iko kwa maana amepokonya watu mashamba yao, amejenga kanisa, hajawapokonya hivi, amenunua. Sawa, anashindwa hata serikali inashindwa, amenunuaje? Naomba Mungu asababishe uwapokonye katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu asababishe uwapokonye katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Huyu atakuwa mtumishi, anakuja tu, anaenda kwa keyboard, anaangalia gita, anaiangalia tu, anasema nitakupiga siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, naye Mwenyezi Mungu alivyokwisha fanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba, ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Unaamini unaweza kupokonya mtu mali yake? Unajua maandiko inasema mtakula miti hamjapanda, mtakaa kwa manyumba hamjajenga. Wewe unataka hiyo maandiko itimie kwako, kama unasema iwezekani? Nilikwambia siku ingine niliandika less than 24 hours you will get money. Kamama kakatokea Facebook yangu pia nimevaa ninavaa slippers. Iwezekani bila kufanya kazi, inawezekana. Inawezekana, ambia mtu inawezekana. Kule mama alimwagiwa machumvi mayai yake na sausage jana juzi. Saa hii amepewa elfu ngapi? 600. Amechangiwa na Eric Omondi. Elfu mia ngapi? Alimwagiwa smoky za 350, mayai ya kireti 350, sijui kireti inatoka ngapi, ikamwagika, watu wakaona wakachanga pesa. Saa hii ako na nusu milioni. Na ukiambiwa unaweza pata pesa unakataa. Sikanjui kuja imwage mayai yako ionekane kama kitu kingine itendeke. You must have faith. Ah, kanga ukijua anything it can happen. Kanga ukijua anything it can happen. For me to get blessing of God. The Bible says usiku huo Bwana akawanyang'anya Wamisri mali yao, akapea. Akapea nani? Hebu angalia, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ananiogopa, saa hii aniogopa. Alikuwa ananiogopa, saa hii aniogopa. Bwana Yesu asifiwe. Taka tumalizie hapo, taka tumalizie hapo.